Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, yelele, yelele. MKUFU, MKUFU.
Mkufu, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, yelele, yelele. MKUFU, MKUFU, MKUFU. Yeah.
MKUFU, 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 mkufu.
Yelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele.
Abduli.
Hodi.
Karibu Stella.
Asante. Mambo Fadhili?
Poa Stella, niambie.
Mi si jambo. Sijui wewe.
Ah, mimi niko poa.
Nakuona wewe mwenyewe umekaa zako umetulia.
Eh, nimejiegesha tu hapa.
Eti.
Nasema kuna wakati nakumisi sana hivyo. Nashindwa kukufuata kwa sababu kakako namheshimu sana, naogopa kumkosea. So unataka kakako Kisaka.
Mi pia kuna wakati nakumisi sana. Ndio hivyo nikipata muda wa kwenda kisimani ndio naona nipite nikusalimie kipenzi changu.
Basi mpenzi wangu wewe kisimani, kakako asije akaleta shida, si unajua tena.
Ndio.
Unajua mimi na kakako ni marafiki sana sasa.
Eti. Haya, mimi ngoja niwe kisimani.
Haya mpenzi wangu.
Haya, tutakuja. Oh, Musa, karibu.
Asante. Kwema?
Kwema, mzima?
Mzima, sijui nyie.
Si hatujambo, tupo.
Nawaona. Mmemkuta Steve?
Ndiyo, yupo.
Kanitie basi.
Sawa.
Ah, kaka.
Oh, Musa.
Kwema?
Niambie kaka.
Fresh tu.
Sema karibu kaka.
Asante.
Kwema.
Samahani.
Naam.
Nilikuwa ninaomba lile jembe.
Ah, bro. Kwanza samahani sana. Jembe kweli kuna mama nilimwazimisha hapo chini. Ndio anayenifanya nachelewa kukuletea jembe lako na kwa kama nakuzungusha sana. Kwa naomba unipatie muda, basi haifiki jioni mimi nitakuwa nimekuletea jembe lako.
Alafu nilikupa jembe langu huo unaazimisha au nilikupa wewe utumie?
ndio Bro, mbona unakuwa kama mpumbavu? Angalia na situation iliyopo. Ina maana mtu amekuja kuniomba kitu, nishindwe kumpatia basi eti kisha uliniazimisha wewe.
Brother, mimi mpumbavu? Yaani mimi nakuazimisha kitu alafu wewe unakuja unaanza kuniletea mambo ya kiwake alafu unanitukana mimi mpumbavu.
Ah, inabidi uangalie na mazingira. Yaani unakuwa kama mpumbavu kweli bro, japokuwa unanizidi umri lakini unakuwa kama mpumbavu bana.
Oya. Okay. Kitu changu alafu unanitukana mimi mpumbavu.
Aya, ingia basi ndani ukachukue. Nimekwambia jembe sina mpaka nifuate kwa mama unaniambia.
Oya, nitakufanya kitu kibaya, hebu kanifuatie jembe langu.
Fanya.
Tusifikishane mbali, unasikia?
Nifanye unachoweza.
Kanifuatie jembe langu.
Fanya unachoweza.
Nini? Oya, subiri, subiri, subiri. Hey! Hey! Shida nini? Tulia. Hey! Oya, nini? Nini sasa? Oya, mbona ongei? Nini shida? Nini shida? Hebu subiri kwanza.
Nataka jembe langu.
Jembe?
Oya, nataka jembe langu.
Wewe Msa, nini jembe? Oya, jembe.
Jembe tu bro.
Wewe Msa njoo. Wewe Msa. Sina kuita. Speed. Hebu tuende ndani kwanza.
Kumpiga mdogo wangu kisa jembe? Au ulikuwa na jambo lako jingine? Haki ulimwengu shujaa. Yaani siamini kama ni wewe. Yaani siamini kama ndio una roho ya kishetani kiasi hicho. Na kuanzia leo ukome kanyaga pale kwetu. Na kuanzia leo siwezi kusalimiana na shetani namjua mpaka sura yake. Sijui unanielewa? Yaani ukome na huo urafiki uishe kuanzia leo. Wewe unajua wewe ndio nunda hapa kijijini, si ndio? Muone na tumbo lake kama friji la vipolo. Mpenda ugomvi wewe, yani mjawalana mtoka pabaya mwenda motoni. Muone na macho yako alivyo mabaya. Nakwambia ukome. Pumbavu wewe.
Mume wangu, umefanya nini tena huko? Ni mambo gani kwanza kutokana na mchana kote huu?
Mke wangu, ni jana nilikuwa nimeenda kufuata tu jembe langu kwa rafiki yangu, lakini kuna changamoto ilitokea tu, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Ni changamoto gani hiyo?
Nilipokuwa nimeenda kwa rafiki yangu, nilipomwomba jembe alinijibu vibaya, hivyo nikajawa na hasira, nikajikuta tumepigana.
Halafu hakukuwa na sababu ya wewe kugombana naye. Sitopenda mara nyingine hili jambo lijirudie tena. Tafadhali.
Sawa, nimekuelewa.
Musa. Musa. Rafiki yangu, mbona kama unajitenga tenga sana? Hebu zunguka huko tuzungumze. Njoo rafiki yangu, nini tatizo? Hebu njoo tuzungumze bana. Mimi nimewaita hapa nikiwa kama kaka yenu. Kwa kweli kwa tukio lilotokea juzi mimi sijalifurahia. Sikufurahishwa nalo kabisa hata kidogo. Ikiwa ninyi kama ndugu, hata jamii yenyewe inawashangaa kwa kitu kidogo kama kile pale mnataka kuumizana. Nilitegemea kwamba mimi kesho na kesho kutwa napata tatizo na kuja kusaidiwa na Steve, nasaidiwa na Musa. Sasa kama mnapotengeneza utofauti, ina maana kwangu inakuwa ni uzito mimi kuja kukufuata wewe nina tatizo na kukufuata vipi? Musa, kwa kweli mimi sijapenda hata kidogo.
Blaza,
Nakusikiliza.
binafsi mimi sina kosa na sina tatizo. Huyu blaza ndo ana tatizo kwa sababu haiwezekani mimi natoa kitu changu alafu yeye afu anaanza kunipandishia na ananiletea mambo ya ajabu.
Steve, hili kwako limekaaje?
Naam. Kiukweli mimi bro, kwa upande wangu alikuwa na tatizo lolote yani. Ila ni vile tu nilimwambia jembe nimeazimisha kwa mama mmoja hapo chini. Ilikuwa ni jambo la muda tu, isingefika jioni mimi ningempelekea jembe lake.
Ni kweli na ninaona wote mlikuwa na hasira, sawa? Ndio maana huyu ilifikia sehemu naye akapaniki na wewe ukapaniki, na maana yake ulikuwa na haki ya kudai iko kitu. Huyu naye akapaniki akajikuta ametoa lugha chafu, unaona? Lakini mimi nilikuwa nataka msameheane. Musa, uko tayari kumsamehe Steve?
Ni sawa, kwa sababu pia kuna maisha. Nipo tayari.
Steve,
Naam bro.
uko tayari kumsamehe rafiki yako Musa?
Ya, nimemsamehe.
Kutoka moyoni?
Ndio, nimemsamehe kweli.
Basi kama mmesameheana basi mpeane mikono ili nijue kweli mmesameheana, kwa sababu unaweza ukasema mmesameheana mwisho wa siku kumbe mwingine ana kinyongo. Hebu mpeane mikono bwana, nijue kama mmesameheana kweli. Tuseme inshallah. Sasa hii ndo nilikuwa naitaka hii. Basi wadogo zangu mimi nimefurahi, tukaendelea na majukumu mengine sasa.
Bro, naona safari yetu imeishia hapa.
Mbona kama bado hivi?
Ah, hapa bro ndo waga tunaishia hapa.
Ah, ndio unaishiaga kumbe.
Eh.
Hapo. Yeba pesa yako mzee. Hapa.
Bro, nashukuru.
Nashukuru pia.
Oh, bro, huku ndo nyumbani au umekuja kusalimia ndugu?
Ya, huko ndo nyumbani kwa salimu.
Mbona uendani?
Kawaida tu. Karibu.
Ah, poa poa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Hapo. Lakini si nimesikia sauti ya mtoto akilia. Mbona naona mkufu? Hii inawezekana vipi? Na nimesikia vizuri tu. Da. Lakini mkufu wenyewe unyama kweli yani. Ah, pote da pote. Sijui kutokea. Ngoja niache nao.
Hivi watoka wapi? Mbona watu waangamia? MKUFU. Wanakijiji Wamekosa amani. We ni